Mimi naitwa Amos Kilaka, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Sisi ni wenyeji wa maonyesho na maadhimisho ya Nane Nane kitaifa kwa mwaka 2019, na maonyesho yetu yatafanyika mkoa wa Simiyu kwenye viwanja vya Nyakabindi, wilaya ya Bariadi, ikiwa ni mwaka wa pili toka Wizara ya Kilimo imetupa heshima ya kuwa waandaaji wa maonyesho hayo kitaifa. Maonyesho yatazinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2019, na mgeni rasmi kwenye maonyesho hayo anatarajia kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia maonyesho hayo yatapata ugeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu siku ya tarehe 3, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na tarehe 6 maonyesho hayo pia yatatembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, na kilele cha maadhimisho hayo cha maonyesho hayo ya Nane Nane kitakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8, ambapo kilele cha maonyesho kitafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Maonyesho yanafanyika viwanja vya Nyakabindi, na tunatarajia maonyesho hayo kwa mwaka huu, maonyesho yavutie zaidi ya wananchi 50,000 kutoka mkoa wa Simiyu na mikoa ya jirani ya Mara, Shinyanga, na waonyeshaji mbalimbali zaidi ya 300 watakuwepo kwenye viwanja vya Nyakabindi kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zilizoongezewa thamani katika kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia tunategemea kwenye maonyesho yaweze kuvutia teknolojia mbalimbali na hasa nyepesi ambazo zitakuwa na msaada kwa wakulima wetu, kwa wafugaji wetu, kwa wavuvi wetu. Kitu cha tofauti sana kwenye maonyesho ya mwaka huu, tutakuwa na warsha, semina na makongamano mbalimbali ambayo yatafanywa kupitia taasisi ya mambo ya kiuchumi na kijamii ya ESRF, ambayo inashirikiana na wadau mbalimbali vikiwemo vyuo vikuu vyetu vya ndani, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Morogoro. Na semina, warsha na makongamano hayo yatalenga kujenga uwezo kwa wajasiriamali mbalimbali watakaopata nafasi ya kuwa kwenye maonyesho. Lakini pia tunategemea kujenga uwezo kwa maafisa katika kada mbalimbali za serikali, hususan kwenye maafisa wa biashara, maafisa ugani na maafisa wote ambao wanahusika kwenye nyongeza ya thamani kwenye mazao ya kilimo biashara. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakuja kwenye maonyesho, pamoja na kwamba atakuja kama muonyeshaji kwenye teknolojia na bidhaa aliyokuja nayo, atapata nafasi ya kupata mafunzo kutoka kwa wakufunzi wabobezi katika maeneo ya umahiri wa biashara, maeneo ya umahiri wa mitaji na maeneo ya umahiri wa masoko. Tumevutia maonyesho pia yamevutia taasisi za fedha yakiwemo mabenki ili kumpa mjasiriamali au muonyeshaji atakayekuwa kwenye viwanja vya maonyesho vya Nyakabindi kuweza kupata nafasi ya kujua namna ya kupata mitaji, lakini namna ya kuweza kufanya kazi na sekta za mabenki na taasisi za fedha mbalimbali ndani ya nchi yetu. Maonyesho yatatoa fursa kwa taasisi na sekta binafsi kwa kiwango kikubwa ushiriki wao. Tunatarajia maonyesho yavutie sekta binafsi TPSF, lakini pia TCCIA kwa ajili ya kuweza kukuza sekta binafsi ya ndani, tukitambua mchango mkubwa wa sekta binafsi na hasa katika kada ya wafanyabiashara wadogo, kada ya wafanyabiashara wa kati na kada ya wafanyabiashara wakubwa. Nitumie nafasi hii kuwaalika Watanzania wote kwenye maonyesho ya Nane Nane kitaifa yatakayofanyika viwanja vya Nyakabindi mkoa wa Simiyu. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wajasiriamali wa makundi yote, kuwakaribisha watu wenye bidhaa waongeza thamani katika bidhaa zetu za ndani. Tunatarajia kuwa na maonyesho ambayo yataonyesha bidhaa zetu za ndani kwa kiwango kikubwa na kutoa fursa kwa wajasiriamali wetu kuweza Kujifunza kutoka eneo moja na lingine kwenye kile ambacho wenzao wanakifanya.
Kama mlivyokwisha kuelezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, BRELA pia itashiriki katika maonyesho ya Nane Nane, na kipindi hiki BRELA itakuwa inatoa huduma zake pale pale Simiyu. Huduma zake zitakuwa mojawapo ni kusajili makampuni, kusajili majina ya biashara, kutoa leseni, kusajili alama za biashara na vile vile kutoa hataza pamoja na kutoa leseni za viwanda. Na katika hiki kipindi cha Nane Nane, msisitizo wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wananchi waweze kurasimisha shughuli zao za kilimo na uvuvi kutoka kuwa shughuli zile za wananchi kutumia nyumbani, badala yake ziwe ni shughuli za kibiashara. Na namna ya kufanya shughuli za kibiashara tutawaeleza utaratibu na kuwasaidia kuhakikisha kwamba waweze kusajili makampuni kwa ajili ya kutumia katika biashara zao za mazao yao ya kilimo na uvuvi na ufugaji. Pia baada ya hapo tuweze kuwaonyesha ni kwa namna gani na kuwapatia leseni kwa ajili ya kuuza hizo bidhaa zao za kilimo na uvuvi na ufugaji, na vile vile kuwasaidia ni kwa namna gani wanaweza wakafanya marketing ya bidhaa zao kwa kuwasaidia kuwaelimisha namna gani wanaweza kabrandi bidhaa zao kwa kuweka alama za biashara katika bidhaa zao ili ziweze kupata soko ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo BRELA ni mdau mkubwa sana kwenye hili, na pia itakuwa na jukumu la kuwasaidia wananchi kuwaonyesha namna ya shughuli za kuuza mazao na bidhaa nje ya nchi ambazo zimerahisishwa kwa kuwekwa katika business portal ambayo tayari BRELA inaifanyia kazi, na mazao mbalimbali tayari yapo katika National Business Portal, na utaratibu wake wa namna ya kuuza nje ya nchi umeainishwa, na kuna namba za simu endapo mwananchi anakuwa ameona kuna ugumu na anahitaji maelezo zaidi. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wafike banda la BRELA watakapokuwa kule Nane Nane waweze kupata hiyo elimu na vile vile waweze kupata usaidizi katika huduma zetu tunazozitoa online ili waweze kurasimisha biashara zao za kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji. Asanteni sana.